Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Huo wimbo nimeshaimba ukasema nimewekwa huru. Sijui kama umewekwa huru ndugu yangu. Sijui kama uko huru. Sijui kama bado uko kwenye vifungo mbalimbali ambavyo muovu shetani anafunga watu. Maana wengi wanatembea kwenye uraiani hapa, lakini wamekaa kama wako kwenye jela. Maana wako kwenye jela ya shetani, wamefungwa. Minyororo ya dhambi imekufunga mpendwa. Biblia inasema Yesu akisha kukuweka huru, kuna mahali anaandika jina lako, kinaitwa kitabu cha uzima. Yaani kuna mahali watu waliowekwa huru wanaandikwa. Anaandika kwenye kitabu chake, na Biblia inasema siku ile Yesu atakaporudi mara ya pili, maana anakuja upesi, atashuka na kitabu chake alichoandika watu wake. Na wakati atakaporudi mara ya pili, Biblia inasema hata ikanyaga hii dunia mara ya pili. Biblia inasema atasimama pale hewani. Akishasimama hewani, Biblia inasema atatuma malaika kwenye pembe nne za dunia, na atawapa malaika agizo moja peke yake. Atawaambia, edeni, yeyote ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, hata kama mtampata akiwa kaburini, afufuliwe, apewe mwili mpya, aje anilaki hapa kwenye hewa. Hapa ndipo Biblia inasema watu wafu walio hai na waliokufa watasikia sauti ya parapanda. Soma kwenye kitabu cha Thesalonike 4 kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema wafu watafufuliwa, watapewa miili mipya, watakwenda kumlaki Bwana wao hewani. Nao wale watakaopatwa wakiwa hai, Biblia inasema wale walioandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima, Biblia inasema watabadilishwa miili yao, watakwenda kumlaki Bwana wao hewani. Biblia inasema Bwana Yesu atawachukua, atawapeleka kwenye makao ambayo alikwenda kuandaa huko juu mbinguni. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niaminini na mimi Yesu. Maana makao ya Baba yangu ni mengi. Kama yasingelikuwa hivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, na yakisha kamilika nitarudi mara ya pili, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Wacha nikwambie mpendwa, kuna makao ambayo Yesu alienda kuandaa huko mbinguni, na hiyo makao ndio itakaliwa na watakatifu wake ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: ole wao ambao majina yao haikuonekana imeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kama jina lako halitapatikana kwenye kitabu cha uzima, Biblia inasema wewe ni wa kuumizwa, wewe ni wa kuharibiwa. Biblia inasema kuna kifo cha pili ambayo inaitwa Jehanamu. Utateswa usiku na mchana, maana hii dunia inafikia mwisho wake. Wacha nikwambie mpendwa, kama huna habari, inafikia mwisho wake. Ukisoma kwenye kitabu cha barua ya Petro, barua ya Petro mpendwa, barua ya Petro sura ya 4 ule mstari wa 7, ule mstari wa 7, barua ya Petro, yani waraka wa Petro sura ya 4 mstari wa 7. Sikia vile Biblia inasema. Sikia vile Biblia inasema mpendwa. Mstari wa 4. Sikia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza.
Sikia vile inasema mstari wa 7, sio wa kwanza, wa 7. Sikiliza. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Mambo ya kufanya kazi, mambo ya dunia kuwepo, mambo ya maendeleo ya dunia, mwisho wa kila kitu umekaribia. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Biblia inatushauri tuwe na akili ili tukeshe katika maombi, maana mwisho wa kila kitu umefika ama umekaribia. Wewe ni nani hata upinge, mpendwa? Mungu anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Na ni kweli, ukiangalia ndani ya Biblia vizuri, mpendwa, kuna wakati wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu hivi, mwisho wa dunia utafikia lini? Ama kwa maneno mengine walimuuliza Yesu, utarudi lini? Maana Yesu akirudi basi dunia imekwisha. Na wakati walipomuuliza Yesu atarudi lini, Yesu aliwaambia hajui atarudi lini, lakini aliwapa dalili za kurudi kwake. Na zile dalili unazoziona mpendwa ndani ya Biblia na zimeandikwa, asilimia kubwa kama asilimia 80 imekwisha timia. Labda imebaki asilimia kama 20 peke yake. Na hatujui itafika lini mwisho. Na nikikuguzia ahadi moja ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake, ama dalili mojawapo ambayo Yesu aliwapa wanafunzi wake, aliwaambia kila kiumbe kitafikiwa na Injili. Lazima kila kiumbe kisikie neno la Mungu ndio kiamue kama kitamfuata Yesu ama hakitamfuata Yesu. Hiyo ni dalili mojawapo ambayo lazima itimie ndio Yesu arudi mara ya pili. Sasa mimi sijui mtu wa mwisho kufikiwa na Injili itakuwa ni wakati gani? Maana tuna vyombo vya habari viko kila mahali. Hivi vyombo vya habari unaviona mpendwa, vinamtumikia Mungu ili viweze kueneza Injili yake mpaka ifikie mtu wa mwisho. Na mtu wa mwisho ni Mungu anajua ni nani. Na ikishafika hapo ndipo Yesu atakaporudi mara ya pili. Wacha nikwambie mpendwa, ndio maana Biblia inasema tukae na akili, tukeshe katika sala, katika maombi, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Unajua kuna wakati wanafunzi walikuwa na Yesu, wakati Yesu alikuwa hapa duniani, alikaa miaka michache sana, maana alisulubiwa akiwa na miaka 33 na alihubiri kwa miaka 3 ama zaidi ya miaka 3. Baadaye akasulubiwa, akafa, akafufuka, akapaa, akaenda mbinguni, amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Biblia inasema yeye ndiye anayetuombea. Na hapa ndipo tunakuja kujua ya kwamba kuna kitabu ambacho watu wanaandikwa wakishampokea Yesu, kinaitwa kitabu cha uzima. Na matendo ya watu kuna mahali inaandikwa, maana kuna vitabu. Wewe unakumbuka wakati Musa alikuwa anawaongoza Waisraeli kutoka Misri akiwaelekeza Kanaani. Biblia inasema kuna wakati walimsumbua sana Musa, wana wa Israeli, mpaka wakati mmoja Musa akamwambia Mungu, lifute jina langu mahali umeandika, futa majina yangu, sitaki iwe hapo. Mungu akamwambia Musa, sitafuta jina lako. Musa alikuwa amemwambia Mungu afute jina lake kwenye kitabu alichoandika. Mungu akamwambia sifuti.
Kwa nini? Kwa sababu hujanikosea wewe. Biblia inasema jina la Musa liliendelea kukaa kwenye kitabu cha uzima, na mpaka leo jina la Musa liko kwenye kitabu cha uzima. Na ukitaka kuamini, wakati Yesu alikuwa hapa duniani, wakati walienda mlimani akiwa na Yohana na Petro na Yusufu wakiwa pale, Biblia inasema Yesu alibadilika sura. Na wakati Yesu alipobadilika sura, upande wa kulia alionekana nabii Eliya, na upande wake wa kushoto akaonekana Musa. Wakati wanafunzi Petro alipoangalia akaona, akamtambua Musa na akatambua Eliya, akamwambia Yesu, ni vizuri tujenge vibanda vitatu hapa kwenye mlima, ili kimoja kiwe chako, kingine kiwe cha Musa na kingine kiwe cha Eliya. Wakati huo alikuwa anaongea namna hiyo, kuna wingu lilitokea kutoka mbinguni likawafunika, na kwa sababu mwanga ulikuwa mwingi sana wakainama. Baadaye walipokuja kumtazama Yesu walipata yuko peke yake. Hiyo ni ishara ya kwamba Musa alienda mbinguni na majina yake yako kwenye kitabu cha uzima. Mahali kwingine ambayo unaweza ukatambua jina la Musa liko kwenye kitabu cha uzima ni kwenye kitabu cha Yuda 1 mstari wa 9. Biblia inasema wakati Musa alipoagizwa na Mungu apande juu ya mlima ili aende akafie kule mlimani, Biblia inasema wakati alipopanda juu ya mlima akaenda akafia kule mlimani. Na wakati alienda akafia kule mlimani, Biblia inasema shetani akatokea akashika mwili wa Musa. Na wakati aliposhika mwili wa Musa alitaka kuupeleka upande wa kwake. Biblia inasema naye malaika mkuu akatokea upande wa pili akashika mwili wa Musa. Wakaanza kubishania mwili wa Musa. Maana shetani alisimamisha hoja akasema ya kwamba huyu Musa ni wa kwangu kwa sababu alikukosea wewe Mungu. Maana shetani ndiye mstaki wetu. Yeye kila wakati ni kutupinga. Sasa walianza kuzozania mwili wa Musa na kuvutania mwili wa Musa. Biblia inasema wakati huo Mikaeli malaika mkuu akamwambia shetani, Bwana na akukemee. Wakati shetani aliposikia ati Bwana atamkemea, aliacha mwili wa Musa akakimbia mbio, akaacha mwili. Mwili ukachukuliwa, Musa akapelekwa mpaka mbinguni. Ndio maana alikuja kumtokea Yesu pale kwenye mlima akiwa amebadilika sura. Yesu. Wacha nikwambie mpendwa, kuna umuhimu ya jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wacha nikwambie ukweli, kuna umuhimu sana wakati jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima na Mungu mwenyewe ameandika jina lako pale kwenye kitabu cha uzima. Kuna faida kubwa. Kumbuka wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, Biblia inasema wakati Mungu alikuja akafikia wakati wa kuwatoa katika nchi ya utumwa Misri, Biblia inasema aliwaambia wachinje kondoo. Wakishachinja kondoo, ile damu ya kondoo wapake kwenye milango yao kwa nje, pale juu kwenye mlango wapake damu. Yaani kila mlango ambao ulikuwa ni nyumba ya Muisraeli ilipakwa damu ya kondoo. Wote wakapaka damu. Usiku huo Biblia inasema malaika wa kifo alipita Misri nzima, na alipewa agizo moja na Mungu, akaamua kila mlango ambao hauna damu ingia ndani na uwe mzaliwa wa kwanza. Malaika wa kifo akapita, kila nyumba ilikuwa mlango haujapakwa damu Ya kondoo, malaika aliingia na akaua mzaliwa wa kwanza. Wale wengine ambao sio Waisraeli, ambao hawakupaka milango yao, Biblia inasema wote watoto wao wazaliwa wa kwanza walikufa. Yaani Misri nzima hakuna mtu alikuwa na mtoto wa kwanza hiyo usiku, waliuawa wote. Waliamka hakuna mtu aliyebaki na mzaliwa wa kwanza. Waisraeli peke yao ndio walikuwa na wazaliwa wa kwanza. Wakati mfalme, maana hata yeye alipoteza mtoto wake wa kwanza, wakati alipoona vile, Biblia inasema aliwaagiza Waisraeli watoke huko haraka upesi, maana aliona wote watakufa. Alimwogopa Mungu. Kuna wakati umefika wa kumwogopa Mungu mpendwa, na hiyo ilikuwa ni ishara ya mambo yatakayotokea baadaye. Ukisoma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 29, Biblia inasema wakati mmoja Yesu alikuwa anatembea, na wakati alikuwa anatembea Yohana alimwangalia akaambia wanafunzi wake, angalia mwanakondoo wa Mungu aondoae dhambi za walimwengu wote. Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu anayeondoa dhambi. Wacha nikueleza mpendwa, wakati unapompata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapa kwenye moyo wako panawekwa damu kama alama, kama vile Waisraeli walivyopaka damu kwenye milango ya nyumba zao Misri. Nawe ukishampata Yesu na damu yake ikisha kuosha, inaacha alama hapa kwenye moyo. Ndio malaika wa magonjwa akija akiangalia, anaona hiyo alama. Kama alikuwa ametumwa alete magonjwa, anapita kwenye nyumba yako, hawezi kuguza hiyo nyumba. Ndio maana unaona watu waliookoka, watu waliopakwa damu, watu waliotubu dhambi zao kwa damu ya Yesu, magonjwa sugu haiwezi kuwapata. Kwa nini? Wana alama. Na malaika wa magonjwa akija akiangalia aone alama, hawezi guza huyo mtu. Ndio maana watu waliookoka hawezi kupatwa na kansa. Haleluya! Watu waliookoka kweli hawezi kupatwa na ukimwi, maana wana alama ya damu. Biblia inasema haya magonjwa ni matunda ya dhambi, na kama umeoshwa dhambi ukawa safi kwa damu ya mwana kondoo, hauna dhambi, wewe ni mtakatifu wa Bwana kwa neema. Biblia inasema hata kansa itakuogopa. Ndio inapita kule, hawezi karibia mtu wa Mungu. Haya ni magonjwa ambayo Biblia inasema inakuja juu ya watu wanaomwasi Mungu, sio wale wameokoka kweli, wako na alama ya damu. Kama kansa inaweza ikapata mtumishi wa Mungu aliyeokoka kweli, basi hata Waisraeli wakati walikuwa Misri, wakati walikuwa wamepaka milango yao damu, wazaliwa wao wa kwanza wangekufa. Lakini kwa sababu ahadi ya Mungu inasimama na Mungu anawalinda walio wake, na anasema hakuna silaha itakayopangwa kinyume na watu wake inaweza ikafaulu. Ndio maana unaona Biblia inasema wale walio na alama ya damu kwenye mioyo yao wanakaa salama katika dunia hii mpendwa, wanakaa salama katika hii dunia kabisa. Ukiokoka upate alama ya damu ya Yesu Kristo, wacha nikwambie mpendwa, kama vile ulikuwa unaona Wamisri wamepaka damu kwenye milango yao, hakuna wazaliwa wa kwanza waliokufa. Hata wewe ukipakwa damu, umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, uwe na alama ya damu, magonjwa kama kansa, ukimwi, Ebola, corona sio sehemu yako, haiwezi kukupata mpendwa. Na hakuna atakayekufa kwa haya magonjwa aliyeokoka kweli, kwa sababu Mungu wetu Anatimiza ahadi yake aliyosema atawalinda walio wake. Magonjwa sio sehemu yako mpendwa. Biblia inasema Mungu ametia uzima kwenye ulimi wako, ukitamka inakuwa. Biblia inasema ukipata mgonjwa weka mkono, liitie jina la Yesu, pepo la ugonjwa litaondoka. Yaani kwenye kinywa chako kinatoa uzima, kwenye kinywa chako kinatoa uponyaji, kwenye kinywa chako kinatoa dawa. Hiyo ndio maana yake mpendwa. Umepewa mamlaka, unatawala pamoja na Yesu hapa duniani. Unatawala magonjwa, unatawala kila kitu kilichoko hapa duniani. Ukisema kinakuwa. Because you have the power of God in you. Una nguvu za Mungu ndani yako. Ndio maana watu waliookoka kweli, akishapata alama ya damu hapa kwenye moyo wake, maana Yesu anakaa ndani yake, hata kansa ikipita itaogopa, itauliza nitajishikilia wapi? Kwa mtakatifu wa Mungu hapana, inaondoka inaenda kwingine. Hivyo ilivyo mpendwa, sisi sio watu wa kumalizwa na ukimwi, sisi sio watu wa kumalizwa na kansa, maana tuna uzima ndani yetu wapendwa. Hiyo ndio faida ya kumpata Yesu. Hiyo ndio faida ya kusamehewa dhambi kwa damu ya Yesu mpendwa. Hapo ndipo unakaa salama salimini katika hii dunia bila kuogopa chochote, iwe ni magonjwa, ile sugu ambayo haina dawa sio sehemu yako. Kwa nini? Yesu yuko pamoja nawe, yuko ndani ya moyo, anakulinda usiku na mchana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari ni ule wa 17, Biblia inasema ya kwamba hakuna silaha inayopangwa kinyume na watu wa Mungu inaweza ikafaulu. There is no weapon formed against the people of God shall prosper. Never in Jesus' name. Never. Kwa hiyo ukikaa ndani ya Yesu vizuri mpendwa, uwe mtakatifu wa Bwana, maana Yesu anasema iweni watakatifu kwa sababu mimi niliyewaita ni mtakatifu. Watu wengi wananiuliza, mhubiri, kwani kuna watakatifu hii dunia? Ndio, watakatifu wapo katika hii dunia. Na ukitaka kuamini, soma kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Hivyo ndivyo Yesu anasema, hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na hao ndio wanaompendeza Mungu. Hasemi watakatifu waliopo mbinguni, hapana. Anasema, wacha nikusomee usikie. Hebu nikusomee mpendwa, usikie. Zaburi 16 mstari ni ule wa 3. Zaburi, Psalms 16 verse 3. Kama una Biblia nenda kasome ukaconfirm, na Mungu atakubariki sana. Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari ni ule wa 3. Haleluya. Sikiliza, niko hapo mpendwa. Mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Mungu anasema watakatifu waliopo wapi? Hapa duniani, sio mbinguni, hapa. Mbona Biblia inasema hapa na haisemi mbinguni? Kwa sababu wapo na Mungu anawatambua. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 16:1 mstari wa 16, sikiliza hiyo neno inarudia tena, hayo maneno inarudiwa tena, hayo maneno 1 mstari wa 16, mstari wa 16, Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Inarudia tena katika Agano Jipya, inasema hivi, sikiliza: kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi niliyewaita Yesu ni mtakatifu. Takatifu hapo hapa duniani mpendwa, usije ukasema wako mbinguni. Hawako mbinguni, hapa duniani wanatembea kama watu wengine. Ni watakatifu wa aina gani mpendwa? Ni watakatifu wa neema, wale waliooshwa dhambi zao kwa damu ya mwana kondoo, wakahesabiwa haki bure kwa neema. Hao ndio wanaitwa watakatifu by the grace of God, sio kwa ajili ya kujiepusha na mambo katika dunia. Hapana. Maana kama ingekuwa ni kujiepusha na mambo na vitu katika dunia, ingebidi tutoke katika dunia kabisa twende mbinguni. Lakini leo hii tunasalimia watu, tunakula chakula, tunafanya yote ya dunia, lakini kwa sababu tumehesabiwa haki bure kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu tunahesabiwa haki bure. Sisi ni watakatifu na Mungu anatufanya kuwa watakatifu. Tunatembea tukiwa watakatifu wa neema. Hatukustahili, lakini tulipata hiyo kwa sababu ya kumwamini Kristo. Ndio maana magonjwa yakija, yakikuangalia, yanakuogopa. Yanaogopa watumishi wa Mungu magonjwa, maana yanajua huu ni moto na unawaka na utachoma. Ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 29, Biblia inasema Mungu ni moto ulao unaoteketeza. God is a consuming fire. Ugonjwa hawezi kuja mahali ambapo Mungu anakaa, maana Mungu ni moto unaochoma. Ndio maana nikakwambia kansa sio sehemu ya watu waliokoka kweli, na hawezi kupatwa nayo. Korona ilikuja ikapita, haikugusa hata mtu mtakatifu wa Mungu hata mmoja. Waliwachwa wakiwa imara, wakiwa wamesimama, hata haikuwaguza, ilikuwa inapita kule pembeni, haiwezi kawaguza. Kwa nini? Mahali mtakatifu amekaa hapawezi kuguswa na magonjwa. Hiyo ndio faida ya kuokoka mpendwa. Kama hujui faida ya kumpata Yesu, hiyo ndio faida ya kupata Yesu. Okoka leo mpendwa, upate hii faida yote katika maisha yako. Yaani Biblia inasema ukiwa mgonjwa unatamka tu, unatamka, unasema katika jina la Yesu pona, unapona mara hiyo. Kwa nini? Mungu amekupa mamlaka ya kukemea magonjwa na inatoka watu. Sasa kama Mungu amekupa mamlaka ya kukemea magonjwa, nini kitashikilia upande wako? Hakuna. Faida ya kumpata Yesu. Ndio maana unaona dunia leo, usipompata Yesu utaishije? Utaponaje? Biblia inauliza, utapona kweli? Hawezi kupona, hawezi kupona. Maana kama hauna alama ya Mungu ndani yako ya damu ya Yesu, wacha nikwambie mpendwa, wewe umekaa, yani kila kitu kikija ni sehemu yako. Magonjwa yakija ni yako, mabaya yakija ni yako, amani ikikosa ni yako. Kwa nini? Hauna alama. Maana malaika akitumwa anaambiwa angalia. Kama mtu yeyote ambaye ana alama ya damu analindwa, wale wasio na alama hakuna anayewalinda, kwa sababu shetani hana kitu cha kuwalinda watu wake. Ndio maana tunalindwa usiku na mchana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zekaria, ukiguza watumishi wa Mungu ni kama kuguza boni ya jicho la Mungu. Soma kwenye maandiko mpendwa. Ukiokoka unafanyika kuwa mtoto wa Mungu, sio kwa mapenzi ya mwanadamu, si tumekuwa watoto wa Mungu, hapana. Sio kwa ajili ya damu ati tumekuwa watoto wa Mungu, hapana. Ni kwa Mungu kupenda kwake kutufanya sisi watoto wake.
Ni kwa kupenda kwake Mungu sisi kutufanya kuwa watakatifu, sio kwa uwezo wetu sisi, hapana. Ni kwa kupenda kwake Mungu sisi majina yetu kuyaandika kwenye kitabu cha uzima ili apate kuturehemu. Kwa neema unapata msamaha wa dhambi, unapata nguvu mpya, unaokolewa mpendwa, maisha yako inabadilika. You never be the same again. Kuzaliwa mara ya pili sio kitu cha mchezo mpendwa, wacha nikwambie ukweli. Biblia inasema kila kitu utakachotia mkono wako ndani yake kitakuwa kimebarikiwa. Kila kitu ukiguza kitu kinakuwa ni baraka. Mungu ametupa vitu vingi vizuri kwa sababu ya nini? Kumpa Yesu maisha. Ukishaoshwa kwa damu ya Yesu, upate alama ya damu ya Yesu, Mungu anakupenda kupita kawaida. Yaani unakuwa na upendeleo, ndio tunaita kwa Kiingereza you have the favor of God. Upendeleo wa Mungu, the favor of God. Na hakuna kitu cha maana kama kupata favor. Kuna kitu cha maana kama favor ya Mungu, upendeleo wa Mungu mpendwa. Yaani Mungu anakufanyia mambo mpaka watu wakiangalia wanashangaa. Kwa nini umepata favor? Kwa nini ulimpokea Yesu ukapata alama yake ya damu? Biblia inasema Waisraeli katika nchi ya Misri walikuwa kwenye nchi ugenini, wakapaka milango yao damu ya kondoo. Malaika wa kifo wakati alipopita, hakuna nyumba yote ya Mwisraeli palitokea kifo, hakuna. Kwa nini? Kwenye milango ya nyumba yao kulikuwa kuko na nini? Kuko na damu. Nayo hii mioyo yetu, Biblia inasema ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fungua mlango wa moyo wako. Hapa kwenye moyo kuna mlango wa kufungua, na huo mlango ukishafungua damu, ukishafungua Yesu aingie ndani, hapo ndipo mlango wa moyo wako unapakwa alama ya damu ya Yesu. Ndio malaika wa magonjwa akipita, akiangalia kuna alama, ana pass over, hawezi kukuguza. Unakuwa salama mpendwa. Ndio korona ikija inapita tu. Kansa ikikuja ikiangalia ikipata alama inapita. Ndio ukimwi ukija ukiangalia ukiona alama unapita. Ndio maana wewe ni mtakatifu wa Bwana. Wacha nikwambie mpendwa, pate Yesu leo ili upate msamaha wa dhambi, ili upate alama katika moyo wako, ili upate kuwa salama na amani katika maisha yako, ili hizi faida zote ambazo Mungu alizizungumza kwenye neno lake upate kuzipokea mpendwa, ili maisha yako yapate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Haleluya! Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Unaweza ukaniangalia ukaona ai, hii sio, ni kama kweli na kama sio kweli, lakini that is the truth. Huo ndio ukweli mpendwa. Mimi nimehubiri injili miaka mingi mpendwa, na yote nimeshashuhudia haya yote. Kuna kitu sielewi mpendwa. Maisha ya Ukristo, ukitaka kuukulia wokovu, kaa vizuri ndani ya Yesu, utapata baraka za aina zote. Ndio inaitwa the joy of salvation. Yaani unafurahia maisha yako ndani ya Yesu. Kwa nini? Mungu anakupa ulinzi wa aina yake. Biblia inasema there is no weapon formed against the people of God shall prosper. Never in Jesus name. Kuna silaha mpendwa. Ndio maana Yesu anasema haya, njooni nyinyi nyote msumbukao. Ni kweli umesumbuka miaka mingi, Umehangaika miaka mingi hii dunia. Yesu anasema haya, njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nenda kwa Yesu akakupumzishe, ili maisha yako ikapate kutulia na upate amani katika maisha yako. Hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Hapo ndipo utaweza kuishi maisha mema. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu nasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neema yako inayotawala kwenye eneo hili Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya kukubali kushusha utukufu wako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya watu wanaosikia neno lako. Maana ninaamini neno lako halitoki kwenye kinywa changu bure, bali linakwenda na kutenda kazi ndani ya watu wako Bwana. Bwana, wakumbuke watu wako, wainue na uwatendee mema Bwana, ili maisha yao yakapata kusimama vizuri, na yale yote ulionena kupitia kinywa changu Bwana Yesu yaweke ndani ya mioyo ya watu wako, ili Bwana Yesu akapata kubadilika Bwana, na maisha yao yakapata kuimarika, ikisha imarishwa na wewe Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia.